Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo katika jamhuri yetu ya Kenya na mataifa yaliyo karibu nasi, karibu katika kipindi cha Uchambuzi wa Biblia. Hapa tunajifunza kwa kina zaidi kuhusiana na maandiko ya Mwenyezi Mungu. Tunaisoma Biblia na kuweka bayana mambo kadha wa kadha kuhakikisha kwamba hali yako ya wokovu inazidi kuwa nzuri, na pia tukikuandaa kwa ajili ya marejeo ya pili ya Kristo. Bila kupoteza muda, basi niruhusu tufungue kipindi hiki kwa ombi. Kisha tutaenda katika mada ya leo ili tuweze kuelezana mawili matatu kuhusu kweli za mbingu. Basi nampa fursa hii mwalimu wetu Makuri Gabriel aweze kutufungulia kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu ishie mahala pa juu, tunanyenyekea mchana wa leo machoni pako. Tunaomba sisi wadhaifu ukatutie nguvu, ukatuongoze, na zaidi ya hapo ukatufunze kwa njia ya kipekee. Watazamaji wetu wanaofuatilia kipindi hichi cha mchana wa leo, pia nao kanena nao kwa njia ya kipekee, na zaidi ya hapo mapenzi yako yatimike. Basi andamana nasi hadi tamati, ndilo ombi tumeomba kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi na mkombozi wetu. Amen.
Amina. Asante sana. Mtazamaji, narudi kwako tena sasa kukutambulisha walimu ambao wanatupambia makala ya leo, na tutaanza naye mwalimu ambaye mara nyingi pia mnamuona akikaa katika kiti hichi cha ualimu, na tunashukuru Mungu sana kuwa naye siku ya leo. Si mwingine ila ni mwalimu wetu Junior Jack Odago. Nataka nimpe fursa hii ya kusalimu mtazamaji ili tuanze kipindi.
Hujambo mtazamaji, Mungu akubariki tunapojifunza pamoja.
Asante. Aliye kando yake si mbali ni mwenzetu huyu anaitwa Mwalimu Vincent Ouko. Naomba pia tusalimie watu wa starehe pale, najua wanamfahamu vizuri hiyo barabara ya Pumwani.
Nashukuru sana, Mungu atubariki sote.
Asante. Na mwalimu ambaye pia ametuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi si mwingine ila ni mwalimu wetu Makuri Gabriel. Utampata Shauri Moyo, na saa nyingine naambiwa yuko pale park. Kuna ministry fulani pale park. Msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, tuandamane nasi hadi tamati.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduori. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi, na nina imani utabarikiwa katika hali ya kipekee. Walimu, leo tunaangalia funzo lengine. Wengi wanasema sheria na neema. Lakini sisi hapa kwa kipindi tunasema neema na sheria. Kwamba neema na sheria ni vitu viwili ambavyo vinaandamana, hauwezi vitenganisha. Fungu kuu mtazamaji ambaye ungependa kunukuu ambalo linaongoza somo la leo limejikita katika Wagalatia 2 mstari wake wa 21. Biblia inakatibu hivi: Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Paulo anaanza jambo zito hapa kwamba habatili sheria ya Mungu, na kama Kristo alikufa basi alikufa bure, na kuna jambo la neema. Kwa hivyo nataka tuweke tu msingi mara moja walimu. Unajua mara nyingi watu ambao wanaifuata sheria sana, lugha ya kimombo wanaitwa legalist. Watu wanaita wewe ni legalist bwana. Wewe unafuata sheria sana mpaka hata hautumii akili, hauna mpaka moyo wa utu. Na nadhani ukiangalia nyuma katika maisha ya Kristo ya mbele, Kristo alipokuja duniani kulikuwa na wale Mafarisayo ambao walikuwa majabali wa sheria, wameshika sheria katika hali ya kipekee, na walikuwa wanaona wengine ambao hawajaishika pengine si jambo ambalo lilikuwa la kupigiwa mfano. Nataka nianze pengine na mwalimu Vincent. Tukizunguka hiyo, nataka tuelewe hili jambo, kuna neema na kuna sheria, na sisi tumesema tunaanza na neema. Nataka utueleze kwa nini tunaanza na neema. Kwa nini tuanze na neema kwanza, alafu utatueleza sasa sheria hasa ni nini, ama mtu anaelewaje sheria?
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Tukiangalia katika maandiko, neema ya Mungu ilidhihirika kwanza hata kabla bin Adam kufanywa kuwa kiumbe hai. Na tunaposoma katika Waefeso 1:6-7-8 na katika Wapetero wa kwanza, Wapetero wa pili fungu la 19 hadi 20, tunapata ya kwamba Kristo alitolewa kama kafara hata kabla ya dunia kufanyika.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa hata kabla ya kazi ya maumbile yote kufanyika hapa duniani. Kwa hivyo sasa yeyote ambayo yanatendeka ni kwa neema, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Alitutendea neema kwanza.
Alitutendea wema kabla.
Kabla hatukufanya jambo lolote, hatukuwa na uzuri wowote, hatukuwa na kitu cha manufaa, lakini alionelea ni vyema hao watu wapate kuwa nami katika uhusiano moja.
Amina. Amina.
Na zaidi hapo akaona kwamba ndio tukue na uhusiano moja, basi tukue na jinsi ya kuhusiana, na hapa ndio Mungu akaleta nini? Sheria. Sasa neema iko juu ya sheria, na haimaanishi kwamba neema ikiwa juu ya sheria, sheria haipo. Sheria inatimiza hitaji yake nini? Neema. Sasa tukiangalia katika maandiko, ningependa tusome katika kitabu cha Zaburi ikiwemo 19 fungu la 7. Tuangalie baadhi ya vipengele vya umuhimu wa sheria. Mojawapo inasema ya kwamba sheria, tunapofika pale
Zaburi 19 fungu la 7, acha nikusomee.
fungu la 7
Inasema sheria ya Bwana ni kamilifu,
Yes.
huiburudisha nafsi.
Asante.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Sasa kitu kimoja cha uzuri wa sheria ni kwamba sheria ni kamilifu. Tukishajua kwamba sheria ni kamilifu, basi hiyo ni kitu cha maana. Sasa tunaangalia baadhi ya uzuri wa sheria. Kitu kingine katika pale fungu la 144 42 katika Zaburi 119.
144 Zaburi 119, 119 fungu la
Fungu la 142.
42 inasema, nami nitamjibu neno ani 42 44 42, nami nitamjibu neno
42.
142.
anilaumuye, kwa maana nalitumaini neno lako.
Ni.
Wacha nisome 44.
140.
Nami nitaitii sheria yako daima, naam milele na milele. Niendelee.
Ongeza 142.
Ni 142.
142 hapo hapo 119.
119.
142 Biblia inanukuu hivi: haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli.
Kitu kingine tunapata hapo ni kwamba sheria ya Mungu ni kweli. Na ya kwanza tukaona kwamba sheria ni kamilifu. Sasa sheria ni kamilifu, sheria ni kweli. Kitu kingine ambacho tungependa tuseme kuhusu sheria ni katika Warumi, ndio tulinganishe pale sheria na neema. Warumi 7
Warumi 7 fungu
la 12 na 14.
12 inasema, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu.
Sasa kitu kingine tunapata sheria ni takatifu na torati ambayo pia ni sheria ni nini?
Ni takatifu.
Ni takatifu. Ukienda hapo Warumi fungu la 14.
14 inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Asante sana. Sasa kitu kingine cha mwisho hapo tunaona kwamba sheria ni rohoni, kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba the law is spiritual, na sisi tuko chini ya dhambi, we are carnal.
Spiritual. Aha.
So for us ndio sisi tukuwe na uhusiano na sheria, basi sisi pia imetupasa tuwe katika rohoni. Na ndio tuwe katika rohoni, hapo ndio neema inafanya nini?
Amina.
Inaingililia kati.
Amina.
Na ya mwisho pale tuangalie Kumbukumbu la Torati 6 ya fungu la 25.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 6. Mtazamaji, ukiwa na nafasi unaweza nukuu pia haya mafungu, yatakusaidia siku zijazo. 6:25 Kumbukumbu la Torati, Biblia inanakili hivi: tena itakuwa haki kwenu tukitunza kufanya maagizo hayo yote mbele ya Bwana Mungu wetu kama alivyotuagiza.
Asante sana. Kwa Kiingereza inaweka rahisi sana ya kwamba it will be for your righteousness if you keep the law.
For your righteousness. Amen.
Sasa neema na sheria nikielewa vizuri kulingana na maandiko, neema ya Mungu inatupea nguvu na uwezo wa kutii. Hatuwezi tii kwa katika hali ya kibinadamu, katika hali ya mwili ya utumwa wa dhambi. Hapo ndipo Kristo akaja basi akaiweka sheria ikawa kamilifu, akaikamilisha, akasema basi mimi ndimi kweli, sheria ikawa kweli.
Na uzima.
Sasa tumewekwa huru wa kutii sheria kupitia Kristo.
Amina.
Kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza tunasema ya kwamba the imputed righteousness of Christ inatupea nguvu ya kumtii Mungu sheria.
Amina. Mwalimu Junior, una jambo la kuongeza unapokuja? Nadhani Mwalimu Makuri unaweza jiandaa pia utueleze kwa kina pia kwa uchache tu pengine neema hasa ni nini?
Tunaona neema kuanzia kitabu cha Mwanzo, kwa sababu unaangalia Mwanzo 2:16, baada ya uumbaji Mungu anawapa chakula katika shamba la Edeni.
Shamba la Edeni.
Unaangalia kitabu cha Kutoka 19:4-5, Mungu anaambia kwamba niliwabeba ni kana kwamba mmebebwa kwa mabawa ya tai. Kwa hivyo neema ya Mungu hapa, kulingana na mafungu haya mawili na kuongezea kwa yale ambayo ndugu yangu amesema, neema ya Mungu ni wema wa Mungu unaodhihirika kwetu. Na neema inatolewa kama jibu la shida ya dhambi.
Aha.
Kwa mfano, kukiwa na moto hapa, jibu itakuwa maji.
Maji.
Kwa hivyo huu moto wa dhambi unaotuchoma, maji ambayo yanaweza poza moto huo ni neema ya Mungu,
Si sheria.
si sheria.
Okay. Nadhani
Sheria siyo suluhu ya tatizo la dhambi.
Sheria inaweza kusaidia kuruka huo moto.
Kwa hivyo subiri, subiri, subiri. Tunahitaji neema kutatua tatizo la dhambi duniani. Ndio sababu katika kitabu cha Warumi Paulo anasema dhambi ilipozidi, neema ikafanya nini?
Neema ilizidi, kazidi zaidi.
Ikazidi. Kisha Waefeso tunaambiwa tumeokolewa kwa neema kupitia kwa imani, sio kwa matendo yetu ili tuweze kujigamba, bali ni zawadi ambayo imefanya nini?
Kwa imani.
Imetoka kwa Mungu kwa sababu ya uzuri wake.
Imetoka kwa Mungu.
Sasa neema ambayo ni dawa ya dhambi inahusiana vipi na sheria? Hakuna dhambi bila sheria. Ndio sababu Yohana wa kwanza 3 nadhani mstari wa 4 inasema dhambi ni upotovu wa sheria.
Upotovu wa sheria.
Kutotii sheria ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi.
Kwa hivyo kazi ya sheria ni nini? Kazi ya sheria ni kutuonyesha pale pote ambapo tumekosea, kwanza. Pili, kazi ya sheria ni kutuonyesha jinsi tunavyohitaji neema ya Mungu katika maisha yetu.
Aha.
Kwa hivyo alivyosema ndugu yangu, sheria ni kamilifu, sheria ni haki, sheria ni tabia ya Mungu na hayo mambo yote.
Sawa yote.
Ili sisi tuweze kuinuliwa kiasi kwamba tunapata uhusiano wa moja kwa moja na Mungu, kuna namna ambayo tunafaa kukaa. Nini kitatuelekeza kwa namna hii ambayo tunafaa kukaa? Ni sheria. Lakini uwezo wa kubadilika ili tuchukue mfumo huo ni neema inawezesha.
Huo wa sheria. Ni neema. Safi. Unajua leo mnazidi kupendua milingoti mingi na madhabahu mengi kwa sababu mnaweka kumbe sheria ni kitu kizuri.
Sheria ni kitu kizuri.
Kwa sababu nadhani hata Waisraeli walikuwa wanaita Tora. Na ukiangalia Tora inamaanisha kwamba ni kama mwanga.
Ndio sababu katika Zaburi anasema neno lako ni mwanga wa taa ya miguu
Miguu
Na taa ya
yangu.
yangu.
miguu yangu. Mwalimu Makuri, tusikumalizie utamu.
Sawa sawa.
Hapo tu pia utueleze pia zaidi kuhusiana na neema kwa uchache tu. Alafu pia unaweza ongeza vile Mwalimu Junior pia alikuwa ameshindilia uhusiano kati ya sheria na neema na jinsi gani vinakuja pamoja kumkomboa mwanadamu. Kwa uchache tu, kwa sababu nadhani wameisema sema.
Hata kabla sijaangalia nini ni maana ya neema, kwanza unajua mara nyingi watu wamekuwa wakiangalia kwamba kana kwamba neema na sheria za Mungu zinapambana, zinashindana, jambo ambalo si la kweli.
Wako 100 meters.
Watu wanaona kana kwamba mkono huu kuna sheria, mkono huu kuna neema, zinapambana. Jambo hilo halipo kulingana na maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Ni watoto wa nyumba moja ha.
Kwa sababu neema na sheria ni kitu ambacho haziwezi zikatenganishwa. Na unapoangalia hata katika mara nyingi unapokutana watu wengi watakwambia pengine ya kwamba katika Agano la Kale imekuwa tu ni sheria peke yake, na katika Agano Jipya ndio unapatana sasa na neema peke yake.
Ni neema.
Lakini mtu ambaye anaweza akatujibu swali hilo ni Biblia peke yake, si mambo ya wanadamu. Sasa unapoangalia kuhusu neema haswa, neema inamaanisha ya kwamba ni msamaha ambao haufai upewe. Yaani ni unmerited favor.
Unmerited favor.
Yaani haikufaa tu upate. Yaani ni huruma za Mwenyezi Mungu haswa. Kwa sababu Mungu mwenyewe unapoangalia katika kitabu cha Kutoka 34:6 anasema ya kwamba yeye ni mwenye rehema.
God is gracious. Yeye ni mwenye rehema. Yaani tabia yake yeye ni mwenye rehema. Hiyo ndio tabia yake. Na basi iwapo yeye ni mwenye rehema, basi naye ananehemesha wale walio wake, wale aliowapenda, kwa sababu neema haswa ni kwa sababu ya upendo ndiposa tunapata neema. Na zaidi ya hapo naangalia hata ndugu Nuhu katika Mwanzo 6:8 inasema kwamba alipata neema machoni pa nani?
6:8 ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Pa Mungu.
Yani alihurumiwa. Yani Mungu, si ya kwamba Nuhu alikuwa amefanya jambo nzuri zaidi ambalo lingempasa apate neema, la hasha. Ni kwa sababu ni upendo haswa, kwa sababu inachangiwa na upendo, neema inachangiwa na upendo.
Asante. Amesema jambo alikuwa anataka aseme mwisho. Unajua mara nyingi tumehusisha neema na huruma, lakini amesema upendo. Tueleze kivipi neema inajitokeza pia kama upendo ama kama tabia ya Mwenyezi Mungu yenyewe.
Mungu kama muumbaji ama Mungu kama mfalme wa wafalme, katika mamlaka yake umejengwa na msingi ya upendo, na katika msingi ya upendo kuna sheria.
Ndio.
Lakini ndio tukuje tukapate vizuri neema na upendo. Ni upendo ambayo, yani naweza sema kwamba neema lugha yake ingine ni upendo.
Aha.
Haviwezi vikatenganishwa.
Huwezi tenganisha kweli kweli.
Kwa maana Mungu anafanya jambo ama anafanya mambo kwa binadamu kwa sababu ya upendo wake. Na ndio ikuwe kamilifu, basi inakuwa katika Kristo, na Kristo basi ni neema kwetu.
Amina, amina.
Na ndio tukuje nikiongezea pale ambapo tulikuwa tunazungumzia neema na sheria inatuweka huru, na tunabaki huru na binadamu na tunabaki huru na Mwenyezi Mungu. Sasa Kristo anapokuja duniani anakuja anasema, basi sijakuja kulitangua Torati,
Mathayo 5:17.
sijakuja kutoa sheria, bali nimekuja kufanya nini?
Kuikamilisha.
Kuikamilisha na kuitimiliza. Sasa Kristo basi hakuna thibitisho tunaweza sema ya kwamba basi tuko chini ya neema peke yake.
Amina. Amina. Kuna jambo Mwalimu Makuri anapenda kulisema kwamba mercy and
Rehema na ukweli zilibusiana, ya moja ilibusu nyingine.
zilikis zilibusiana pale Kalvari.
Yeah.
Amina. Amina. Sasa nataka tuende mbio mbio, nadhani mengine yakitokea tutajibu, tutaendelea kuyajibu kwa sababu ya muda. Hili somo ni tamu na tukikaa hapa hatutatoka. Nirudi kwako Mwalimu Junior.
Naam.
Mwalimu Vincent alikuwa ameanzisha jambo hapa kwamba huko kutangua sheria. Pengine tuambie mianzo ya sheria. Je, pale mbinguni? Unajua wengine wanasema sheria ilipeanwa mlimani Sinai. Walipoenda Sinai ndio sheria ilipeanwa. Je, mbinguni kulikuwa na sheria hata kabla tukumbane na Sinai?
Mwalimu, sheria imekuwako. Labda tukimbie kwanza Warumi 7:7. Kwa muktasari tu inasema ya kwamba singejua tamaa ni dhambi pasipo na sheria.
Aha, pasipo sheria.
Kwa hivyo Paulo anachofundisha hapa katika Rumi 7:7 ni sheria ndo msingi wa kujua uvunjifu na mazuri. Kwa hivyo nikichukua somo hilo, turudi katika kitabu cha Ezekieli 28:15-16, kuna ni kama shairi.
Ezekiel, wacha tuisome. Mugunda anaweza kuwa anaangalia. Aseme mbona wale hawasomi. Ezekieli 25
Pastor Magunda 28 15 16.
28 28 15 16, Biblia inanukuu hivi: ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Sasa swali, ilijulikanaje ya kuwa kile kitu kimeonekana ndani ya huyu anaweza zungumziwa ni uovu? Bila sheria hatungebaini ya kwamba hizo tabia alizokuwa anadhihirisha
Huyu anayezungumziwa hapa ni nani mwalimu? Pengine tuweke sawa ndio uendelee.
ni Lucifer, yule nyota wa asubuhi anazungumziwa.
Aha.
Matendo ya Lucifer hayangetambuliwa kuwa uovu bila sheria. Somo ni kwamba hata mbinguni kulikuwa na kanuni ambazo zilikuwa zinaongoza watu, kwa sababu Mungu katika himaya yake ni Mungu wa mpangilio.
Aha.
Kwa hivyo mbinguni kulikuwa na sheria, sheria zilipokiukwa ndo vita vikaja sasa duniani, wanadamu tukashirikishwa. Kwa hivyo tusiseme tu ya kwamba sheria ni mambo ambayo Musa ameanza nayo katika mlima wa Sinai.
Amina. Ehe, katika mlima Sinai.
Hata ukirudi katika shamba la Edeni, ile Mwanzo 2:6 tuliyosoma, kuleni miti mingine yote isipokuwa mti huu wa kati, hiyo ni sheria.
Lakini wa mti wa kati msiguse.
Alafu anawaambia baada ya uumbaji ya kwamba siku ya saba tutastarehe pamoja, hiyo ni sheria.
Mtu amwache baba yake na mama yake, bado katika shamba la Edeni, na waungane wawe pamoja. Hiyo ni sheria. Kwa hivyo sheria ni kitu ambacho kimekuwa tangu awali, na sheria ndio msingi wa mahusiano yetu na Naam.
Tabia ya Mungu hasa. Asante, umeiweka vizuri kwa dakika moja tu, kwa sababu muda haunasi.
Asante. Kuna fungu katika Ufunuo ambapo Yohana anasema ya kwamba alipofunguliwa macho na kulitazama hekalu la mbinguni, akaona sanduku la agano pale ikiwemo na sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na tunapotazama Biblia kwa undani tunaona ya kwamba sehemu ya hekalu ya Mwenyezi Mungu kuna kiti cha enzi ambacho kuna sheria na tena kuna neema juu ambacho inaitwa mercy seat.
Mercy seat.
Yes. Sasa hata katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao upo kwa sasa, sheria iko pale juu.
Amina, amina. Mwalimu Makuri, pengine sheria inajitokeza vipi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo ndio inatujengea mada katika robo hii?
Ya, unapoangalia haswa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia hata 12 pale 13, utapata kufahamu ya kwamba sheria imedhihirishwa kama upendo.
Aha.
Ni upendo wa Mwenyezi Mungu. Ya, kwa sababu ya muda pengine tutasoma hiyo 12, lakini ambaye ananukuu anaweza nukuu 10, 12, 13.
Hiyo ni Kumbukumbu la Torati.
Ya, inasema ya kwamba sheria ya Mungu ni nini? Ni upendo.
Ni upendo.
Na mwalimu, hata unaposoma katika kitabu cha Zaburi 103:19 inasema ya kwamba Mungu ako na nini? Ako na serikali. Na basi hakuna serikali ambayo inaweza kuwa bila nini? Bila kanuni za kuongoza ama katiba fulani.
Bila kanuni.
Na basi katika serikali ya Mungu lazima nayo iko na katiba yake ama sheria zake.
Katiba.
Jinsi ilivyo katika dunia hii, serikali zingine haswa zinatoa mfano kwa nani? Mbinguni. Kwa sababu mwanzilishi wa serikali ni nani?
Mbinguni.
Ni Mungu mwenyewe. Ndiposa tunapata kujua ya kwamba msingi, jinsi ndugu zangu walivyotangulia hapo awali, wa serikali ya Mungu ni sheria. Yeah.
Kwa hivyo mwingine ambalo ana jambo la kuongeza hapa tu katika sheria inavyojithibitisha, ameeleza upendo. Kuna jambo lingine kidogo, na unapoeleza pia utatusaidia tunapoenda break, pia utueleze maana ya kupata heri, kwa sababu kuna jambo hili linaitwa letovlak. Kwa ufupi tu.
Asante mwalimu. Wana wa Israeli walitangatanga kwa miaka 40 ndani ya jangwa kwa sababu hawakutii sheria ya Mungu. Mungu anaanza na neema, anawatoa, anawakomboa utumwani, nchi ya utumwa.
Nchi ya utumwa.
Sasa wao utiifu wa sheria kwao, kwa kizungu wanasema response, inafaa kuwa ni kama response yao kwa ule upendo wa Mungu. Mungu anatoa neema, alafu response inakuwa utiifu wa sheria. Kwa hivyo utiifu wa sheria tusiugeuze iwe ni kama sasa ndio chanzo cha msingi, kisha sisi tuanze kujaribu kushikilia sheria kwa njia zetu. Yesu anatoa somo kali sana katika kitabu cha Mathayo 23 na 24 dhidi ya watu wanaojaribu kutunza sheria kwa mbinu zao. Kutunza sheria kwetu kunafaa kuwa ni jibu au ni matendo, ni chimbuko la kutunza kwetu sheria ni upendo ambao Mungu ameweka ndani yetu baada ya kufanya hiyo kazi ya kutubadilisha.
Ni chimbuko la yale mambo Mungu.
Kupata heri,
Wacha nikusomee kisha uendelee. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake wa 15 inasema, acha nipande juu, 10:12, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako, kuzishika amri za Bwana na sheria zake alizokuamuru. Tazama mbingu ni mali samani, wacha niende 13. Kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo upate heri.
sheria za Mungu ni nini? Mpende Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usitamani, usizini, heshimu baba na mama. Kwa muktasari, sheria za Mungu zinatuelekeza kumpenda Mungu na kupenda wenzetu.
Aha.
Unapopenda wenzako na unapowafanyia matendo yanayochochewa na upendo, basi nao watakurudishia matendo yanayochochewa na nini? Na upendo. Basi mtafanyiana wema, mtaishi kwa amani na utapata heri.
Na utapata heri. Aha.
Unapompenda Mungu na unapofanya anavyokuagiza, basi naye atakufanyia mema na utapata nini? Utapata heri. Lakini kuna, kwa kizungu anaita caveat, kuna onyo hapo. Hatufanyi mema ili Mungu atubariki. Si kana kwamba tunamhonga na matendo yetu.
Halo. Mm. Mm.
Ni bora tuelewe hivyo.
Mm-hmm.
Tusivae kwa njia fulani, tusile kwa njia fulani, tusiabudu siku fulani, tukitarajia ya kwamba hivyo ndo vigezo atakavyotumia Mungu wakati anatubariki. La, Mungu ashatufanyia neema kubwa sana hata kutupa uhai siku ya leo. Kwa hivyo upendo wetu kwa Mungu na utiifu wetu kwa sheria za Mungu basi ni kitu ambacho tunafanya kwa sababu ashatangulia yeye.
Amina. Unajua hata leo tunafanya dhambi na bado Kristo alisema katika Yohana 14 kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, naenda kuandalia makao ili nilipo nanyi muwepo.
Naenda kuandalia makao.
Kwa hivyo yani tayari hata kwenda mbinguni kutuandalia makao ni neema.
Hata hivi unafanya makosa na unatoka hapo, hupati madhara yoyote katika kitendo hicho wakati unafanya makosa hayo.
Mhm.
Ni neema tayari, kwa sababu Mungu anakupa fursa ya kurudi kutubu.
Mhm. Amina. Amina. Mwalimu Vincent, pengine hapo kwa kupata heri pia uongeze, naona bado nina dakika kidogo hapa.
Asante sana. Kuna baadhi ya watu ambao labda kwa njia moja au nyingine wanasema kwamba kuna Mungu mbili. Mungu wa Agano Kale tofauti na Mungu wa Agano Jipya. Wanalinganisha kwamba Mungu ambaye alikuwa katika Agano Kale alikuwa mkatili, Mungu mkali, kulingana na Yesu Kristo ambaye amekuja akawa mpole.
Alikuwa mkatili.
Lakini Mungu ni mmoja, ahadi zake ni kweli na mapenzi yake ni moja.
Hata Isaya anasema huyo ana maumbo mazuri, umuonapo hana zuri lolote. Alikataliwa kabisa, hata akadharauliwa na watu. Yaani endelea.
Asante sana. Sasa ndio tupate heri. Unajua kuna kitu ambacho Mungu alifanyia binadamu ambacho wengi labda hawajafanya nini? Hawajapata kuelewa. Wakati binadamu alipata kutenda dhambi, hakufa.
It was not spontaneous.
Hapana.
Mm.
Lakini tunafuata ya kwamba Kristo basi neema ilishakuwa kabla ya dhambi.
Mm-hmm.
Sasa Mungu anapopeana sheria kwa binadamu, anawapea sheria akijua neema imekwisha kuwa.
Mm-hmm.
Nao watu wakifanya dhambi basi neema itafanya nini? Itawaokoa, sio nini?
Mm-hmm.
Sheria.
Mm-hmm.
Tunaelewana vizuri?
Mm-hmm.
Sasa ndio tukuje tupate heri vizuri. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu alikuwa na hitaji na Waisraeli.
Mm-hmm.
Na Musa anapoambia ya kwamba basi imewapasa Waisraeli watii Mwenyezi Mungu kwa njia mbili. Kana kwamba Mungu ni muumbaji na wanafaa kumheshimu na kutii sheria zake, na tena ya kwamba Mungu amewaokoa katika nchi ya utumwa ambayo haikuwa kwa uwezo wao ama kwa kazi yao.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Basi heri ambayo Waisraeli wanasherehekea hata kwa sisi ambayo tunaishi siku ya leo, yale mazuri ama yale ambayo tunapata ni ndio neema izidi kuwa kati yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo wengine wanapitia alafu wanakuja kusema Mungu ameniacha, napitia magumu hivi hivi pale. Ama uzuri ukija katika maisha yako unakwisha kusema basi mimi nimepata neema kuliko wengine.
Mm-hmm.
Hapana.
Asante. Shikilia pale.
Asante.
Tukirudi nadhani Mwalimu Makuri utachukulia pale utueleze. Unajua amesema walikuwa watumwa. Utatueleza walitokaje Misri na ilikuwaje, alafu tuingie katika homa ya ulimwengu. Tuitibu leo watu wapate tiba. Mtazamaji, si kwamba kipindi kimekamilika. Tunachukua tu pumziko fupi, tupige angaa tama la maji, kisha turudi katika sehemu ya pili ambapo tutazidi kuelezana kuhusiana na neema na sheria. Na tumaini mpaka sasa unazidi kubarikiwa. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Tunarejea muda si mrefu. Hujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, niseme kwamba shukran sana kwa kuzidi kutegea runinga hii pasi kwenda kwengine. Hujabadilisha runinga yako ukaenda channel nyingine, bado umesalia katika Hope Channel Kenya. Tunasema shukran, Mungu akubariki and we don't take it for granted. Wacha rudi katika somo, tulikuwa kwa Mwalimu Makuri, Mwalimu Gabriel Makuri, mzee wa mambo ya Shauri Moyo huyu. Shauri Moyo mtaa wa kitambo sana hapa mjini Nairobi. Mwalimu Makuri alikuwa ameanza kueleza jambo kwamba tupate heri. Kulikuwa na historia ya nyuma ya Waisraeli kabla neema na haya mambo mengine kuja, kulikuwa na jambo limetendeka, walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Tueleze kwa ufupi hapo, alafu tuingie katika homa ya ulimwengu.
Sawa sawa. Hata kabla sijaelezea hiyo, unapotazama mara nyingi ndugu Vincent alikuwa amesema ya kwamba Watu walijaribu ama wanadamu wamejaribu kumwona Mungu aliyeko katika Agano la Kale kama ni mkatili kuliko aliyeko katika Agano Jipya.
Jipya.
Na unapotazama Biblia haswa Agano la Kale ni kwa Kiingereza wanasema it is the New Testament veiled, imefunikwa. Lakini Agano Jipya ni Agano la Kale limefunuliwa. Yaani sasa Agano la Kale Yesu amekuja kufunua tabia ya Mungu jinsi ilivyo katika Agano Jipya.
Kwa hivyo ni kitu kimoja, ni sisi tu tumeweka hiyo lugha.
Ni kitu kimoja haswa.
Aha.
Sasa tunapoangalia wana Israeli kwanza walikuwa watumwa pale Misri. Na ili Mungu awatoe katika utumwa, hata unapotazama, unapoangalia historia yao katika kitabu cha Kutoka, hakuna jambo nzuri ambalo walikuwa wamefanya, pengine ndiposa wangepata nini, wangeweza kutunukiwa ule uokovu ambao walipata. Bali walikuwa bado ni waovu, lakini huruma za Mwenyezi Mungu ndio zilifanya nini? Ndio ziliwaokoa kutoka pale.
Ziliwatoa.
Na hata unapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na 9:6. Hebu soma pale kwanza.
Kumbukumbu la Torati
9:6 ni vizuri tupate kusoma.
9:6, ile ni fungu la Mwalimu Junior, analipenda sana.
Analipenda zaidi.
Kumbukumbu la Torati 9 linamnenea sana. Kumbukumbu la Torati 9
Linasema hivi.
Anza 5 hadi 6.
5 inanukuu hivi: Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako amewafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana alilowapa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. 6, basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana utaifa lenye shingo ngumu.
Si ya kwamba basi Waisraeli walipokuwa Misri kuna jambo ambalo walikuwa wamefanya njema zaidi ndiposa wakaahidiwa ahadi ya kupewa Kanani. La hasha, ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya neema. Lakini sasa matokeo ya neema, jinsi ndugu zangu wamekuwa wakielezea hapo awali, inaleta sasa nini? Utiifu.
Aha.
Ya inazaa utiifu. Yaani hiyo ndio matunda ya neema, inazaa utiifu. Walipotolewa walikuwa ni waovu, hakuna jambo lote walikuwa wametenda nzuri, lakini kwa sababu ya yule neema wamepokea, ule upendo unawavuta kutenda sasa mazuri.
Kutenda.
Lakini mtu asije akasema ya kwamba pengine anaokolewa kwa matendo, la hasha.
Aha.
Ya.
Mwalimu Junior, hujajua hilo fungu lako tumelisoma, tutakuacha. Najua una mengi ya kuongeza pale.
Asante, ni kweli napenda hilo fungu kwa sababu linatukumbusha tu udhaifu wetu kama wanadamu. Hao watu walikuwa watumwa kwa zaidi ya miaka 400 katika nchi ya Misri.
Ndio.
Mungu anawafanyia wema kama alivyoeleza ndugu yangu, anawatoa katika hali ya utumwa huo. Vile vile na sisi wanadamu tumejipata katika utumwa wa dhambi kwa njia moja au nyingine, na Mungu anatufanyia wema huu, anatutoa katika utumwa wa dhambi hizi kupitia kwa kafara anayotoa Yesu msalabani. Kwa hivyo kipengele cha neema kinakuja kutuondoa katika utumwa. Kwa wana wa Israeli ilikuwa Misri, kwetu ni utumwa wa dhambi. Lakini tatizo linaloonekana ni kwamba kutafsiri vipengele hivi viwili vya neema na sheria vinaleta utata sana katika himaya ya Wakristo wa leo.
Aha.
Kuna Wakristo ambao wameshikilia kipengele cha sheria sana na kuna wale wameshikilia neema sana, kiasi kwamba wanasema kwa sababu neema imekuja na tunaokolewa kupitia kwa neema, basi tunaweza fanya chochote tupendacho na tuachane na matakwa ya sheria kwa sababu neema inafanya nini?
Wako extreme sana. Sheria.
Inatutosha. Na kuna wengine wanasema neema pekee haitoshi, kuna mambo mengine lazima tufanye ili Mungu atujazie sasa neema pale ambapo tumefanya nini?
Tumepunguka.
Tumepungukiwa. Somo la msingi hapa ni kwamba hivi vipande vyote viwili vinaonyesha kiburi fulani, na ndio ilikuwa tatizo la wana wa Israeli pia. Walikuja wakaingiwa na kiburi sana, na ndio inawaingiza katika shida. Kwa hivyo tunaonywa tu leo ya kwamba tuweze kukumbuka sheria haiwezi kutuokoa
Ndio.
na neema ndo inatuokoa. Lakini baada ya wokovu, neema inaendelea kuanza kazi ya mabadiliko ndani yetu, ili matendo yetu yatakayodhihirishwa kwa nje baada ya hii kazi ya mabadiliko, basi yatakuwa na matendo yanayoambatana na matakwa ya sheria.
Amina. Kwa nje. Amina.
Nadhani huo ndo uhusiano wa neema na sheria.
Asante. Mwalimu ameanzisha jambo jipya hapa, Mwalimu Vincent, Mwalimu Makuri. Ninyi pia ningependa mchangie hapa kwa sababu tukirudi hilo hilo fungu katika Kumbukumbu la Torati 9 mstari wake wa kwanza hadi 6 na 7 inaeleza mambo ambayo ndio shida yetu hasa ulimwengu sasa hivi. Mwalimu Junior amegusia, inaitwa pride. Na unajua Mwalimu Vincent, hata sheria ya Mungu ilipeanwa Sinai. Sinai inaitwa no man's land. Ndio mtu yoyote asiseme kwamba it is our national pride, kwamba sheria ya Mungu ni hazina ya taifa letu. Ilipeanwa mahali ambapo si pa mtu, ndio ifikie kila mtu. Pengine tupeleke sasa katika hali halisi ya ulimwengu wa sasa. Ni kivipi ambavyo watu wamedhihirika, imefika kiwango kwamba tunaona ni kwa ajili ya haki yetu ndio tunaitwa wana wa Mungu. Katika ulimwengu wa sasa na mambo ambayo tunaona kila siku.
Asante sana. Tukisoma katika Waebrania 10 nikidhani 36, Kristo alitolewa kama kafara mara moja, hawezi akatolewa tena.
Mara moja.
Na kwa sababu hivyo basi neema imekuwa imedhihirika kwa watu wote.
Watu wote.
Watu wote wako na nafasi ya kupata wokovu. Na Waefeso 2:8 inatuambia kwamba basi mmeokolewa kwa neema kupitia kwa imani ya Yesu Kristo, sio kwa kazi yenu, bali ni nini? Ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho ningependa kusema ya kwamba wale ambao wanapita kiwango ni wale ambao labda kwa njia moja hawajapata maarifa kamili kuhusu mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hasa kwa mambo ya wokovu. Na hapa ndipo tunapata wengine wanasema kwamba basi hakuna sheria, tuko chini ya neema. Na tukiangalia katika maandiko nilisema kwamba Mathayo 5:17, Yesu hakuja kutoa sheria, alikuja kufanya nini?
Kuitimiliza.
Kuikamilisha. Na pale tunapata kwamba basi sheria imekamilika kwa Kristo. Akatupa uwezo wa kufanya nini? Wa kutii sheria kupitia neema. Na kitu ambacho kinakuwa hapa ni kwamba mtu akisema ya kwamba hakuna sheria, ni mtu ambaye anajaribu kusema hakuna agano kale. Basi tunaongozwa na agano jipya. Na Yakobo 2 inatuambia ya kwamba yule ambaye alisema usizini, usiue, ni yule yule tu bado.
Ndio yule yule ambaye
Kwa hivyo sheria zote 10 zimenakiliwa tena upya katika kitabu cha Agano Jipya. Na kitu ambacho ningependa kusema kwa urahisi, mtu akikwambia hakuna sheria, basi mtu anasema hakuna dhambi. Na mtu akisema hakuna dhambi, basi mtu anasema alikufa bure, na basi hakuna kifo.
Kristo alikufa bure. Yaani inaongeza uongo juu ya uongo.
Uongo juu ya uongo.
Kweli kweli.
Mwalimu, niruhusu niseme kwa Kiingereza. Niseme kwamba if there is no law, there is no sin. Na if there is no sin, there is no death. And if there is no death, then we are immortal. Sisi ni viumbe ambavyo havifi, tutaishi milele.
Tutaishi milele.
Ambayo tunapata ya kwamba ni Mungu peke yake ambaye ni wa milele. Basi tunakuwaje tunapata kuelewana na sheria pale? Tulisoma katika Warumi 7:14 ya kwamba sheria ni rohoni. Sasa ndio tukuje tukue na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Hata katika sheria za ulimwengu tulivyotaja zimenakiliwa zimetoka katika sheria zake Mwenyezi Mungu. Wengi ambao wanapata kupotea wanakosa fahamu ya kwamba sheria haitunzwi kwa uwezo wa binadamu. Sheria inatunzwa kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Asante.
Na tukishaelewa hivyo, basi hatuwezi tukasema hakuna sheria. Ipo, na Mungu atafanya hukumu kutumia sheria.
Asante. Mwalimu Makori, pia wewe nadhani una jambo la kuongeza pale, kwa sababu haya mambo mawili vile Mwalimu Junior amesema, Mwalimu Vincent, kuna extreme mbili. Wamegusia sana sana, nimeona wamekaa kwa sheria sana. Pengine tupeleke kwa neema. Pengine neema ina hatari gani kusema tu neema? Unajua mara nyingi hata wakati wa corona kuna watu walishikwa na COVID, wengine wakasema sisi neema ya Mungu imetusaidia, si hatujashikwa. Nyinyi pengine mlikuwa hivi na hivi ndio maana mmeshikwa, pengine hamkuleta zaka na sadaka ndio maana mmeshikwa na corona. Tueleze hapo jambo zima la neema.
Ya, unapotazama jambo zima la neema, kwa sababu kuna hizi kuenda zaidi haswa upande mmoja mwingine, mwingine anaweza kwama kwa sheria, mwingine akwame kwa neema sana, na hizo vitu lazima zinaambatana hivi, haziachani.
Unatazama ya kwamba unapoangalia haswa kwa neema, kwa sababu ndio tunaokolewa kwa neema, si kwa nguvu zetu, kupitia tu njia ya imani. Unapotazama neno la Mungu haswa hata katika kitabu cha Warumi 3:19. Unaweza ukanisomea tafadhali? Warumi 3:19.
Warumi 3:19, Biblia inasema hivi, 3:19 Warumi, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
3:19. Ya, na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu. Unapoliangalia fungu hilo vizuri, nasema ya kwamba wale wote wanaoasi, wanaasi na kuasi mwanadamu ama tangu hata kwa muasi mkuu ambaye ni shetani, alipoanza kuasi, aliasi sheria ya Mungu, si ndio? Wale wote wanaoasi basi wako chini ya nini? Chini ya sheria. Kwa sababu kuwa chini ya sheria ni maana kwamba kuna uasi, kuna uvujaji wa sheria. Lakini nasema siko chini ya sheria inamaanisha watembea kulingana na roho. You're walking Yeah, in the spirit.
The spirit.
Yeah, na watu hao hakuna hukumu ndani yao kwa sababu jinsi wanavyotembea ni kulingana, si haswa, ndio, si wao.
Si wao.
Ndugu Paulo 7:14 kuteremka kwenda chini Warumi anasema kwamba kila ambacho angependa kutenda yeye hatendi, kila ambacho hataki kutenda ndicho anatenda. Lakini baadaye anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi?
Mwili huu wa dhambi.
Baadaye anasema namshukuru Mungu kwa kuwa Yesu Kristo ako tayari kufanya nini?
Asante kwa Yesu mkombozi.
Kufanya kila ambacho huwezi ukafanya. Sasa hiyo ndio neema, anafanya kila ambacho mwenyewe hauwezi na anakuwezesha unakuwa mtiifu.
Asante. Pengine nikiongeza tu hapo, nadhani mfano mzuri ni Maria Magdala.
Yeah.
Alipokuja mbele ya Kristo, watu walikuwa wanakuja kwa sababu alikuwa ameasi sheria. Na Kristo alipoiandika sheria chini, hata wale ambao walikuwa na mawe walifungwa vinywa. Ndio hiyo unasema sheria ikitajwa utaona dhambi yako, utaona kwamba mimi sistahili, utaangusha jiwe ambalo unataka kumpiga mtu. Na yule ambaye alikuwa apigwe jiwe sasa anapata neema, hapigwi, anaokolewa na Kristo. Nataka tuingie sasa katika shida ya dunia. Mnanikwepa sana hapo.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Ndio.
Kwenye huo mfano unatoa Maria wa Maria Magdala, baada ya kupewa neema, nini kinafuata? Alienda akabadilisha mienendo yake.
Ndio.
Kuna nukuu moja nimeomba Biblia hapa nisome. Waefeso 2:8, nitasoma 8 na 8 mpaka 10. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. 10, kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Kabla uongee, wacha nikusomee hii nukuu kutoka kwa kitabu kimeandikwa na mama mmoja anaitwa Ellen G. White. Huyu mama, hichi kitabu chake kinaitwa The Faith I Live By, ukurasa wa 109. Anasema kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Ni kazi ya Mungu katika kuulaza utukufu wa mwanadamu katika mavumbi na kumtendea mwanadamu kile ambacho hakiko katika uwezo wake kujitenda mwenyewe. Watu wanapoona kutostahili kwao, wanajiandaa kuvikwa na haki ya Kristo.
Amina. Kuokolewa kwa neema kwanza ni kutendewa mambo tusiyostahili kama ulivyosoma, na ni kuvikwa na utukufu wa Kristo kama ulivyosoma.
Ndio.
Sasa hatuvikwi na utukufu wa Kristo ili turudie njia zetu za awali.
Aha.
Kama nilikuwa mwizi, sivikwi na utukufu wa Kristo ili nirudi kuwa mwizi aliyetukuka. La, huo utukufu wa Kristo ambao nimevikwa nao unafaa kunibadilisha ili niwe mtu anaenenda na mienendo ile ambayo Kristo alikuwa nayo.
Amina.
Ndio maana ya mstari huu wa 10 ya kwamba tu kazi yake. Yaani anafanya kazi ya kutukomboa na kutuongoa kila siku, ili wakati utakapotimilika na kazi itakapokamilika kwetu, basi tunakuwa watu wanaoenenda kulingana na matendo yale aliyoanzisha yeye.
Amina. Asante Mwalimu Vincent, kuna hatari gani hapa? Kuna hili jambo ambalo huwa ni tamu kulisema, nitalisoma katika lugha ya Kimombo. Watu wanasema I am proud to be a Christian, ama nirudi nyumbani kabisa, I am proud to be a Seventh Day Adventist.
Ni jambo tamu kusema kwamba I am proud I keep the Sabbath holy. I am proud I return tithe. Mimi kuna hatari gani hapo? Tunajipata vipi ukioanisha na Wakorintho wa kwanza 1:39 kwamba yote anayejivuna ajivune kwamba anamjua Mungu.
Hatari imo pale wakati mioyo ya binadamu unainuka na unazidi kiwango cha kipimo cha Mwenyezi Mungu. Na Mungu anaposema ili majivuno yetu yawe ni kwamba tunamjua, tunampenda. Hiyo inakamilisha mambo yote. Unajua kuna kitu ambacho labda wengine hawajalifahamu. Mwizi ambaye aliokolewa katika msalabani, naweza sema hakuwa Mwadventista. Si ni kweli?
Kweli.
Lakini alipata kuokolewa. Kitu ambacho ni ilidhihirika pale, neema ilikuja wakati unaofaa na akakwisha fanya nini? Kuokolewa. Yesu mwenyewe anasema basi ni kuna kundi langu fulani. Watajua, watasikiza sauti yangu. Wakifika watanitii. Kiburi ni kitu ambacho kilileta dhambi duniani, na hiyo ndio ilifanya shetani akapata kufanya nini? Kuanguka. Basi ningependa kusema ama kuagiza wenzangu ya kwamba wacha Kristo awe katika maisha yetu na upole wake na unyofu wake uturudishe chini na yeye ainuke katika maisha yetu. Mpaka ule sura wa Yesu uonekane ndani yetu, basi hatujakuwa na uhusiano na Mungu sawa sawa.
Mwalimu Makori.
Ya, unapotazama kila ambacho ndugu amenena, unapotazama neno la Mungu kwanza, tunaambiwa katika kitabu cha Warumi 2:4, 2:3-4 inasema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Ni wema wa Mungu unaotuvuta ili kutaka kwetu na kutenda sio sisi, ni Yesu Kristo ndani yetu, utukufu wa nini? Wa milele. Lakini mara nyingi unapotazama haswa katika kitabu hichi cha Warumi, Paulo amenena maneno makuu zaidi, 2:18-19 anasema kwamba chanzo ama anguko la Wayahudi ilikuwa ni majivuno. Na majivuno haya chanzo chake ni kile ambacho tulisoma katika kitabu cha Ezekieli 28:16-15 ambayo inasema Shetani 16 inasema kwamba alikuwa ni he was a merchant. Merchant ni muuzaji, anauza. Basi tabia yake aliuza kwa wanadamu. Ya, aliuza tabia yake kwa wanadamu, tabia ya kiburi. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa nini? Kiburi, na dhambi ilipatikana kwake. Basi unapoangalia 2:18-19 nasema kwamba je, majivuno haya yanatoka kwa nani? Yanatoka kwake. Ndiposa si inabidi tunyenyekee zaidi, kwa sababu neema unapopata neema unanyenyekea. Unapoangalia kina Musa, hapana, unanyenyekea, unajishusha nafsi kwa sababu umepewa kitu ambacho hakifai.
Si kitu unachostahili.
Ya ufai, haikuwa lazima upate, ya ufai upate.
Haufai, ndio.
Basi mwishowe ndipo naangalia kwamba basi tunapovutwa na Kristo anapokuwa ndani yetu, matokeo yanakuwa sasa ni utiifu.
Tifu.
Na imaanisha ya kwamba basi kama kuna neema, sheria isifuatwe. Ni kama vile unaweza kuwa unaendesha gari njiani alafu ukuwe umeendesha gari kupita kiasi, overspeed. Traffic, askari wa traffic akikupata, si unafaa uadhibiwe? Lakini kwa au ana moyo mzuri akwambie nimekusamea, amekwambia
Akupea ile wanaita slap of the wrist.
yeah, akwambie tu enda. Anamaanisha unapoenda uendelee kuendesha kwa kasi? Hapana. Sasa uenenda kulingana na sheria za nini? Za traffic. Hivyo ndivyo ilivyo pia na neema ya Mungu, ya kwamba anapotupa neema, sasa ni sisi tukue, kwa Uingereza wanasema in harmony na sheria yake. Lakini hiyo si kazi yetu, ni yeye atende kazi hiyo katika mioyo yetu. Sisi ni kujipatiana kwake, willingness ya ili Mungu afanye kazi hiyo ndani ya mioyo yetu.
Amina. Mwalimu Junior, nasikia una vitu vya kuchochea.
Katika kitabu cha Wagalatia 3, Paulo anaandika jinsi alivyomkaripia Petro sana, kwa sababu Petro alionyesha tabia moja akiwa na watu wa mataifa na anaonyesha tabia nyingine akiwa na Wayahudi. Na fungu letu kuu linatoka katika hiyo Wagalatia 3 nadhani 23, anasema ya kwamba hatengi neema kando, kwa kuwa ikiwa haki inatokana na matendo, basi Yesu kufa kwake kulikuwa bure.
Bure ndio.
Kwa hivyo ikiwa usabato wetu au Kristo wetu ndo haki yetu, basi inamaanisha kufa kwa Yesu ilikuwa bure na tushapotea.
Bure.
Heri tujigambe ya kwamba tumempokea huyu Kristo, na kupokea kwetu Kristo ndio chanzo chetu cha kuishi maisha ya Ukristo mzuri. Basi hivyo tutakuwa kwa njia inayofaa.
Asante. Asante. Kwa hivyo unasema kwamba tukimpokea Kristo leo, kwamba tuseme yeye ndiyo Alfa na Omega wa maisha yetu, mwanzo na mwisho. Vile Wagalatia tunasema pia hiyo 2:20 kwamba Nimekufa sasa Kristo ndio anaishi. Nadhani hata haya kutunza Sabato, kuvaa vizuri,
Itakuja rahisi tu.
Kutoshuhudia jirani yako uongo, ni vitu ambavyo yeye ndio atakubidisha.
Kweli.
Vijana wa Sabato wanasema for the love of Christ constraineth me, kwamba upendo wa Mungu unanibidisha, neema ya Mungu inanibidisha.
Constraineth us.
Na inapoingia ndani ya, nakumbuka kwamba yani jambo zuri mmelisema walimu leo kwamba Mungu ametupa neema kwanza, ametutoa katika shina la dhambi. Wazungu wanasema he brought me out of the miry clay. Na aliponitoa sasa akaniweka juu. Nadhani nikiangalia mali nimetoka leo, naweza sema nitamwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Kweli.
Walimu, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, na kwa mtazamaji ambao umekuwa ukitufuatilia tangu tulipoanza, Mungu azidi kubariki, na tunatumai kweli hizi japo kwa uchache zimekufungulia ulimwengu wako, hasa katika swala zima la neema na sheria na jinsi vinavyohusiana, na hasa neema ni nini na sheria ni nini.
Amen.
Kwa hivyo natumai leo utaiangalia ama somo hili ama maneno haya utaangalia kwa macho tofauti. Kumbuka tunakamilisha kipindi, nataka nimpe fursa hii mwalimu wetu Vincent atufungie kwa ombi.
Basi tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa kuwa ni mapenzi yako tumejifunza kuhusu neema na sheria zako. Ni kweli kwamba tunaokolewa kwa neema na imetupasa sisi basi kwa matunda ya neema tupate kutii na kufuata maagizo yako. Tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa nguvu za kibinadamu hatuwezi, basi tuzidishie neema na tuongezee Roho Mtakatifu katika maisha yetu, awe mwalimu na mwongozi katika kila jambo, ili chochote ambacho tunatenda iwe ni cha manufaa kwetu na kwa wenzetu, na pia inatusaidia sana katika maisha yetu tuwe na kukutii na kufuata maagizo yako. Tunaomba ya kwamba hata wale ambao kwa njia moja au nyingine wamepata tashwishi ya kuelewa mambo haya mawili, Mwenyezi Mungu, kwa sasa kupitia Roho wako Mtakatifu wamepata kulitambua na kufuata mwanga zaidi. Roho wako Mtakatifu awe mwalimu katika maisha yao na wapate kuelewa zaidi katika masomo ya kibinafsi. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kwa mara nyingine tena walimu, asante kwa mchango mzuri. Mungu awabariki sana. Mtazamaji, si kwamba Hope Channel Kenya inafungwa, bado kuna vipindi vimeandaliwa kwa ajili yako. Kuna uimbaji, kuna mahubiri na hata vipindi vya watoto na vingine vingi ambavyo vinakuja kupitia runinga ya Hope Channel Kenya. Kwa hivyo ningekuomba kwa busara, zidi kukaa katika mkao wa kula ili uweze kubarikiwa na jumbe ambazo ni nzuri. Kumbuka Hope Channel Kenya ndio televisheni pekee unayetazama pamoja na familia yako bila na wasiwasi kwamba tubadilishe channel kama watoto wako hata wakiwa bado watapata mafunzo ambayo yanawastahili. It is a family channel, ndio maana tunajiita Hope Channel Kenya, light in the family. Kumbuka tu katika YouTube tuko katika app, tu download pale utapata app zetu katika Android Play Store na pia katika simu za Apple, nenda katika App Store uta download na utapata. Na tuko katika wavuti hck.co.ke, tuko katika Facebook, Twitter na Instagram. Sehemu zote tumezagaa ili upate kweli za Mungu. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.